Ukiua fisi, umekishanifahamu, lazima ukatoe taarifa na asiende bila kiungo hata kimoja. Hiyo inakuwa ni kesi nyingine, ina maana kwamba unaweza kuchukuliwa hatua za kisheria. Lakini kuna maswali wanajiuliza wananchi, mbona sisi fisi I mean, sio fisi tu, wanyama wote wanatuletea madhara, wanatujeruhi, wanaharibu mazao, lakini hatuelewi taratibu za kupata kile kifuta jasho. Hapa kumekuwa kuna kelele sana.
Sawa sawa.
Ili likoje, Lorak?
Ipo kwa mujibu wa sheria ya wanyamapori sura namba 283 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2022 kupitia kanuni yake ya mwaka 2011, kuna kitu kinaitwa kifuta jasho na kifuta machozi.
Ndio.
Hii sio fidia wala hii ni pole ambayo inatolewa na serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii, kwa kuwa tunajua huwezi kufidia uhai wa mwanadamu. Tunajua kuna baadhi ya wanyama wanasababisha vifo kwa wananchi wetu na kuna ambao wanasababishiwa vilema.
Sahihi.
Kwa hiyo hii ni pole ambayo inatolewa na hatuwezi kuita ni fidia, kwa kuwa huwezi kufidia uhai wa mwanadamu. Na itakuwa kifuta jasho endapo kuna baadhi ya wanyama ambao kama tulivyomuongelea tembo ataharibu mazao yako. Kile ni kifuta jasho.
Futa jasho.
Kitakuwa kifuta machozi pale mnyama atakayekusababishia madhara wewe mwananchi au mwanadamu. Na kwenye kusababishiwa madhara wewe mwanadamu kuna madhara aina mbili. Tunasema kuna majeraha ya kudumu. Majeraha ya kudumu ni mnyama amekusababishia kilema. Kwa hiyo yale tunayaita ni majeraha ya kudumu. Alafu tuna majeraha ya kawaida. Majeraha ya kawaida labda kwenye purukushani, ukavunjika labda mkono, ukapata michubuko. Kwa hiyo hichi kifuta machozi ndo kimekuwa kwa design hiyo.
Ah, okay.
Kwa hiyo tukiongelea hii pole ambayo inatolewa na serikali ni kwenye wale wanyama 8 ambao wenzangu wamewataja kupitia sheria. Kwa hiyo kwenye wale wanyama 8, mmojawapo akikusababishia madhara wewe mwananchi, aidha ni kwenye ni mazao ama kwenye mifugo yako ama ni wewe mwenyewe, tukasema kwenye majeraha ya kawaida au majeraha ya kudumu, serikali itakupa pole. Kuna fomu maalum ambazo zinajazwa ambazo zipo kwenye maafisa wanyamapori wetu ambao tunasema wapo katika kila wilaya. Baadhi hizi fomu pia zimeenda, tunajua kuna vijiji vingine viko mbali na kwenye ofisi zetu za wilaya. Kwa hiyo hizi fomu pia zipo kwa watendaji wetu. Watendaji wetu hawa wa vijiji, watendaji wa kata, hizi fomu zinapatikana kule. Kwa hiyo unapokuwa mara unapopata madhara ya hawa wanyama, aidha ni kwenye mifugo, tutamshirikisha afisa wanyamapori pamoja na afisa mifugo kuweza kufanya tathmini ya yule mnyama.
Okay.
Tukijikita kwenye fisi, labda amesababisha madhara, labda alikuwa anakula ng'ombe wako ama alikuwa anakula kondoo ama mbuzi. Wengi tumekuwa tunakosa hichi kifuta jasho na kifuta machozi pale ambapo unakuta mtu fisi ameliwa, fisi alikuwa anamla kondoo ama mbuzi, akabakiza viwiliwili vingine, ukapambana naye labda akakimbia, akabakiza nyama ingine pale.
Hapo hapo.
Wananchi wengi wamekuwa wakikosa hichi kifuta jasho kwa kuwa wanageuza ile nyama iliyobakia, wanageuza kitoweo. Haikatazwi, ila lazima tufanye tathmini ambao watashughulikia bwana mifugo pamoja na afisa wa wanyamapori husika. Hata kama afisa wa wanyamapori husika hayupo, toa taarifa kwa yule mwakilishi wa serikali wa kijiji ambaye tunajua tuna watendaji wetu, kuna mwenyekiti wa serikali atatusaidia kuweza kujaza zile fomu na kuweza kuthibitisha ni kweli fisi alikuja akasababisha madhara katika zizi lake na kuweza kuchukua kondoo ama mbuzi. Kwa sababu yani lazima ukute miburuzo, kuna damu, kuna nyayo, kwa kuwa hajapaa akaja akashika na kuondoka.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo lazima kuna uthibitisho lazima upatikane ili uweze kupata hicho kifuta jasho na kifuta